Hi, kwenye Illustrator leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza fade text effect kwa steps zisizozidi tano na wala zisizopungua nne. Kwanza nitaenda kwenye type tool, nitaandika solo, then nitabadilisha font color yangu, nataka iwe nyeusi nyeupe. Font nayotumia inaitwa Walksan, hii hapa, unaweza ukaipata Google, ni nzuri kwa sababu ni Sans family fonts ambazo zina smooth curves zake ni smooth. Kwa hiyo nitashika shift, nataka nilirotate hivi, then nitakuja kwenye effect, nitaenda kwenye 3D, nitalirotate. Nataka nilirotate isometric top liwe hivi, nita click OK. Then nitakuja kwenye edit, nitalicopy, then nita edit tena, nitaenda kwenye paste in front. Nitalisogeza lile nililolipaste kwa juu, nitashika shift, nitalisogeza hapo. Nimesogeza sana, nitashika arrow key, nitalishusha hadi hapo. Hapo ni sawa. Nitakuja hapa, nitachagua hili la chini, then nitashika eyedropper tool, nitachagua hii color ya nyuma, au nita click hapa, nitachagua hii color yangu hiyo nyeusi kabisa. Hii font yangu ya chini hii hapa, nataka kuiselect, nataka color iwe black kabisa hapo hivi. Then nitachagua zote mbili, nitaziselect, nitakuja kwenye object, nitakuja hapa kwenye blend, nita make, alafu nitakuja hapa kwenye blend options, nitachagua specified steps, nataka steps 200, nitaandika 200. Unaweza ukaandika 250 au 300 ni sawa. Then nita click OK na resolving artwork, kwa hiyo itakuwa hadi hapo ni sawa. Kishamaliza nitachagua direct selection tool, nitaziselect zote, then nitakuja kwenye object, nitazigroup. Kishamaliza ile yangu ya nyuma nililock ili nisi interfere wakati wa kusogeza, kwa nitakuja ni select ile yangu ya nyuma, then color nataka iwe jeusi kabisa hapo, nita click OK, then nitailock, then nitachagua hii, then nitaisogeza hapa chini. Kwa hiyo text effect yetu iko tayari kwa ajili ya kuipost Instagram au kuiposti Facebook, na template niliyoitengeneza ni kwa ajili ya kuiposti Instagram kwa sababu width yake ni upana ni 1080 na urefu ni 1080. Pia font niliyotumia inaitwa Walk Sans, ni font ambayo ni ya free, unaweza ukaenda Google ukaipata. Pia unaweza ukaenda Dafont au website nyingine yoyote inayo provide free fonts. Mimi font nilikuwa nataka kutumia kwa effect hii, nataka font ambayo ni nyembamba. Kwa hiyo nikaona nichague hii. Pia ningeweza kuchagua Helvetica Thin au nikachagua Morganite Thin au nikachagua font nyingine ambayo ina thin ni Morganite Heading Pro Thin, ambayo na zenyewe pia ni thin, lakini Morganite ni nyembamba zaidi na Heading Pro ni nyembamba zaidi. Kwa hiyo ambayo naona inaweza ikaendana na hii effect ni Walk kwa sababu ni sans. Sans ni kwamba hizo engo zake za juu ni smooth, engo za pembeni smooth, za juu ni smooth. Kwa maana unaona kama inaenda ikifade chini kwa sababu ni Walk Sans. Usisahau kusubscribe na kulike page hii, pia kuturn on notification kwa ajili uweze kupata tutorials zinazoendelea kuja. Pia usisahau kucomment juu ya tutorial nyingine unayopendelea ije. Asante.